Nasi naona jumbe zenu ni nyingi sana. Mwingine anasema ni nini serikali inafanya? Kuna mifumo yoyote ambayo imewekwa ya kuwaweza kushika hawa internet conmen, kwa sababu those internets are clear to them. Mwingine anasema kongole sana kwa ushauri. Mwingine anasema watu ambao wanaua washikwa na watolewe Kenya. Mwingine anasema jambo la kwanza ni umaskini na ukabila Kenya. Ni ugonjwa mbaya sana. Ni Bernard Decree kutoka Vumilia. Hiyo ya Bernard nimeweza kuisoma. Na mwingine anasema laiti mngekuwa ground, cheti nzuri bila pesa huwezi kupata kazi. Wengi hawapati kazi, imekuwa desturi. Nina vijana wangu wawili walimaliza chuo kikuu na hata sasa hakuna kazi. Mimi sikumbuki nikidaiwa hata shilingi moja na mtu. Na nilikuwa nimetoka kijiji changu kule Meru na nikaja hapa na nikapata ajira. Nadhani ni kujiamini jinsi ambavyo uliweza kusema awali, lakini ndio kuna wengi ambao hawana ajira, swala ambalo linastahili kushughulikiwa. Mwingine anasemaje? Muulize aliajiriwa mpaka mwaka gani, namba ya polisi, huyo jirani namjua. Kuna mtu mmoja hapa anasema anajua. Anasema mwingine hapa, nilitaka kazi ya polisi nikaitishwa 70K. Ni Jose, sai sina kazi. Ulitoa hiyo 70K? Eh? Mwingine anasema hao watu ni wajanja sana, wanaangalia background ya mwenye anataka pesa. Mtu akionekana anakaa pesa lazima atoe kitu kidogo. Mwingine anasema jambo la kwanza ni umaskini na ukabila hapa nchini Kenya ndio umesababisha mambo kama haya kufanyika. Mwingine anasema Wakenya wengi hawana ajira na hawawezi kupata bila hongo. Mwingine anasema kwamba mtu ataweza kujua vipi akiwa Kond? Ni Vincent akiwa Meru, na ndio hiyo tulikuwa tukielimishwa na Bwana Makanga hapa studioni. Mwingine anasema kwamba ni Serafin Mutheu kutoka Kikima, ni corruption tu cause ujionaga wakubwa kuliko wengine juu ya cheo tu. Ni kauli ambazo mnazituma, nitakuwa nikisoma zaidi. Umesikia yale Wakenya ambao wanasema, wengi wao wanasema usipotoa utabaki bila ajira. Wengine wao waliitishwa pesa, sasa hivi hawana ajira.
Mimi ningesema ya kwamba kabla sijakuwa mwajiri, nimeandikwa kazi. Nimefanya kazi humu Kenya, nimefanya kazi Uganda, nimefanya kazi kwa Tanzania. Wacha niambie watazamaji ya kwamba jiamini. Kama umetoka chuo kikuu, jaribu kuhakikisha ya kwamba usikae nyumbani hauna kitu ambacho unafanya. Jaribu at least ufanye kitu kidogo ambacho inaweza kusaidia kutengeneza makaratasi yako ionekane ya kwamba angalau uko mahali. Unaweza kuvolunteer, si lazima ya kwamba ulipwe pesa, unaweza kuvolunteer because huwa nasikia uchungu sana wakati napata vijana wanaambia kwamba ati mimi nimemaliza campus, niko tu nyumbani. Unakaa ukifanya nini? Kuna kazi mingi unaweza kufanya Zubeda. Unaweza kusema uende kwa primary school hiyo karibu na kwako nyumbani, uende ufunze, usaidie watoto wako pale. Kuna kazi mingi hii Kenya ambayo huwezi kusema ya kwamba utakosa kitu ya kufanya na uko na degree. And then wakati wanapewa nafasi, sana sana huwa naona wakati vijana wanapewa nafasi, unaambiwa ya kwamba uende attachment. Attachment huwa inakuwa 3 months. So unapata kwamba unafika pale, wewe ikifika saa ya kwenda nyumbani, wewe ndio wa kwanza kwenda. Wale vijana ama wale watu ambao wanapewa kazi ni wale ambao wao wanaonyesha bidii. Uweke bidii wakati umepewa attachment. Ukiambiwa unafanya kazi mpaka saa 10, hata ukae mpaka saa 12, hata ukae mpaka weekend, uonyeshe kwamba hiyo ndio Kenya sasa. Usipoweka bidii, basi usifikirie kwamba kazi itatokea kule mbinguni kuje kuangukie. Ngumu sana. Tunakaa maisha ambayo watu wengi wamesoma, tunakaa maisha ambayo kazi zimekuwa kidogo na wale wako nazo tena kupeana imekuwa ni ngumu, lakini kuna zile ambazo na niko na uhakika ya kwamba tukifuata maadili ya ukweli, usome na uhakikishe kwamba umeweka bidii, Mungu hatakuacha.
Naam. Na ni kweli kile ambacho unasema, kwa sababu mara nyingi unaangalia mtu amekuitisha 500,000, amekuitisha 100,000, hata kama amekuitisha 50,000.
Yes.
Wajua kuna vibarua vidogo vidogo waweza kuanzisha na hizo pesa badala ya kumpatia mtu kisha upate kwamba umelaghaiwa, sio?
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Na tusiwe ni watu wa kuchagua kazi kwa sababu dunia imebadilika, jinsi ambavyo Enoch anasema kile kidogo unapata jisaidie nacho upate angalau cha kutia mdomoni.
Unaposubiri kupata kazi ambayo ulikuwa ukitaka. Luda King anasema ni huyu anakaa ni kama ni mweledi kidogo. Anasema mimi kidogo nilaghaiwe Kenya shillings 19,000 na wakora walijifanya kufanya kazi US Embassy. Walinitumia email kuwa nimeshinda scholarship kuenda kusoma USA. Sikuwa nimetuma ombi la scholarship na kuangalia email yao vizuri ilikuwa inaisha na .com. Na tumeuliza umewahi kulaghaiwa? Kufikia sasa asilimia 64 mnasema ndio, asilimia 36 mnasema la. Enoch, tulipokuwa tukielekea mapumzikoni umezungumza kuhusu makampuni makubwa yanayotuma maombi ya watu kutafuta kazi ama kujaza maombi ya kupata kazi, na kwa wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, utajua vipi mtu anakulaghai? Kwa sababu kuna mmoja hapo nilisikia juzi, nadhani ni kwa redio, akisema kwamba alitumwa kupeleka batri mahali akapata sijui ni jiwe, ameenda amesafirisha na bado hakupata mtu ambaye alikuwa anampelekea. Mtu atajua vipi?
Ni ukweli ya kwamba uhalifu utaendelea kuzidi kuendelea, na sio sisi peke yetu.
Naam.
Ukienda mahali kama South Africa, nimekuwa huko, uhalifu au kila mahali. Kwanza kule wanakutolea bunduki hivi hivi namna hiyo, na ni kwa sababu kazi zimekosekana. So mtu anapiga hesabu, anaona ya kwamba angalau nikuwe mwizi wa kunyang'anya watu magari, ama angalau nikiingize kwa vitu kama hivyo nipate pesa. So ile kitu wanaambia watu ya kwamba jaribu ukue, uanze mambo ya security wewe mwenyewe, kitu chote ambacho unafanya. Kwa mfano, unapigiwa simu unaambiwa kwamba mtoto wako ule anasoma shule fulani, ameumia, ako hospitali na ako ICU, unatakikana haraka sana, na kabla hujakuja daktari anatakana amfanyie operation, inatakana 50,000. Sasa wewe jiulize, huyu mtu amepataje namba yako? Namba 2, mbona shule haijakupigia simu? So ni vitu ambayo nitakana ujiulize. Sasa hivi hawa jamaa huwa wanajipanga, huwa wanajua kwanza mtoto wake anasoma wapi, wamepata mambo kukuhusu wewe. So wakati unapigiwa simu, ndugu yangu, usichukue tu simu yoyote, mtu ambaye humjui anakudanganya, anakuambia kwamba umeshinda scholarship na unakubali. Umetumia email ya kwamba umeshinda scholarship na unakubali. Unaambiwa kwamba umeshinda loto na unajua kwamba hujakubali. Mtu anakuambia kwamba oh, simu yako umetumia 50,000 na hiyo pesa nitakana ureverse. Hebu angalia balance na unakubali. Sasa hivi hawa jamaa wamekuwa wakora na wako kwa town mingi mingi, wako Mombasa, wako hapa, wanakaa kwa ofisi, wamekiseti mzuri. Simu huwa zinapigwa kila siku, zinapigwa mchana, usiku. Ile kitu naambia Wakenya ni kwamba ndugu yangu, ukipokea simu yote ambayo unapokea na hauijui, chukua. Lakini wakati unaanza kuambiwa maneno matamu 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 matamu, kwamba unaambiwa kwamba hii line yako ya simu unajua imekuwa registered mara mbili, hii line yako ya simu sasa nitakana bas. Sasa ujue kwamba wanaelekea kuchukua pin number yako. Na wakichukua pin number yako kwa muda ambao usio siti dakika moja, hawa jamaa watakuwa wamechukua M-Pesa yako yote imeenda. Watakuwa wamesiaka mshwari yako imeenda. So wanaambia watu ya kwamba unakuwa mwangalifu sana. Saa ingine huwa tunaenda kwa organizations, unaambiwa kwamba wacha nambari yako ya simu. Tafadhali naambia Wakenya, kama unaenda kuvisit kampuni yote na ufike pale uambiwe peana jina lako, ndugu yangu, usipeane jina lako, upeane ID kadi yako, tena upeane namba yako ya simu. Hapo ni tayari unajiuza.
Sasa hivi ufanye nini? Na mara nyingi huwa ndio wanakushurutisha kufanya hivyo.
Unaweza kupeana tu ID kama lazima maofisa wanataka upeane, unaweza kupeana ID, lakini kupeana namba yako ya simu hapana. Kwa sababu wakati unapeana namba yako ya simu haujui hiyo namba itaenda kutumika wapi, na hiyo namba ndio itafanya jamaa wakutafute, kwa sababu hawa jamaa wako town, wamekaa kwa ofisi, namba yako wameisoma mzuri, watakupigia. Alafu wakianza kupigia ile maneno wataanza kuambia, utaamini na mwishowe utapoteza pesa.
Na nimeona mara nyingi, hata mimi mwenyewe nimewahi kupigiwa simu, mtu anakupigia anakusalimia mpaka unasikia ni kama huyu mtu kweli ananijua, kwa sababu anakuita kwa jina lako. Na mara nyingi nilielezwa wanatumia ile mbinu ya kutuma pesa, anaweka, anabonyeza kuona jina lako kisha anakata tena bila kutuma zile pesa ili ajue jina lako, ndio akikupigia anakutambulisha kwa jina ndio uone kweli huyu ananijua.
Yeah. Kwanza anakata.
Kwa hivyo na wale ambao wanaweka matangazo katika mitandao ya kijamii, anasema kuna biashara ndogo, naweza kukupatia kazi labda ya plamba, naweza kukupatia kazi ya bodaboda, kusafirisha vyakula na kadhalika. Haya matangazo mengine kando na kutumia yale umetuambia kwamba ni lazima email iwe .co.ke ama vitu kama hivyo, Hao wengine nao uangalie mambo kama yepi?
Mimi wanaambia watu ya kwamba ni afadhali, kwa mfano wale ambao wanaenda kule Saudia, alafu wanapata ya kwamba wanaenda wanakufia kule, alafu sasa akifika kule anasema afadhali ningekufia kwetu nyumbani Kenya.
Naam.
Ndugu yangu, sikiza mimi, unisikiza kabisa kwa kimakini. Afadhali ukue kimakini wakati unaambiwa kwamba unaenda kufanya kazi Saudia ama unaenda kufanya kazi wapi, na uhakikishe kwamba uambie mtu mwingine, uambie mtu mwingine wa familia ili wakusaidie. Unaweza unaingia kwa kifo kama unajiona na macho. Kitu cha pili, kazi zote ambazo zinatembea kwa mtandao sio kazi za ukweli. Na nimesema ya kwamba 50% ya hizo kazi ni za wakora. Na wakati umeiona na umetuma application yako ama umeambiwa upige simu, kuna maswali nitakana uulize. Kwanza uulize kwamba hiyo hoteli iko wapi ama hiyo kampuni iko wapi, ili siku ambayo utaambiwa uende interview uende uconfirm ya kwamba kweli kweli hoteli iko mahali fulani. Lakini sasa unapata ya kwamba kuna watu ambao wanadanganywa kwa simu tu, message. Unadanganywa, unaambiwa kwamba kuna kazi iko mahali, wewe unakubali, unaambiwa kwamba toa 200 processing fee, unatoa hiyo 200 processing fee kidogo, unaambiwa kwamba toa 2000 ya kwenda kufanyiwa medical, wewe unaenda unatoa hiyo 2000 una. Ndugu yangu, hakuna employer ambaye anatakana akuitisha mambo ya medical, akuitisha employers wote kama ni kazi hawatakikani wakuambie kwamba utoe pesa ya medical. Na ukiona imeanza mambo ya medical, toa 500, toa 300.
Naam.
Ndugu yangu, jihadhari, chomoka kama Kipchoge Keino, uhame mbio, kwa sababu hapo utakuwa umejipoteza.
Naam, kuna dakika moja iliyosalia. Kuna ofisi hata wako na receipts na tunapewa saa ikifika wamefunga ile ofisi. Mwingine anasema ukweli kazi hakuna, tusidanganyane. Mwingine anasema ongeni hapo, ukweli hapo Zubeda. Pia wabunge na maseneta wanapopewa kitu kidogo wapitishe miswada ovyo ni vipi? Zubeda, kuwe ni real. Mwingine anasema Amos Osore Tobino, ni kwa nini serikali imelemeza sekta ya jua kali kwa kupandisha chuma? Mwingine anasema ni Golo Moyale, police kuandikwa ni 300,000, jeshi ni 400,000. Kwa hivyo hakuna kazi bila pesa. Na mwingine anasema shida ni ukitapeliwa uende polisi, pia wanakutapeli na hongo, pia huna pesa za kulipa wakili. Kwa sekunde chache, kuna mifumo yoyote ambayo imewekwa kuweza kudhibiti hili kweli? Kwa sekunde chache sana kwa sababu ya muda.
Lile kitu naweza kusema ni kwamba kuna matapeli. Wakenya wakuwe careful kabisa, wachunge sana, kwa sababu wasipokuwa careful, ukweli ya mambo ni kwamba utapoteza pesa mingi, kazi hutapata, na badala ya kupeana pesa, mimi ningesema ya kwamba chukua hiyo pesa, invest kwa biashara, ikusaidie mbele kuliko kwenda kupatiana pesa, upoteze pesa mingi, mwishowe uanze kwanza kuhangaika.
Naam. Na unaposikia mtu anasema kwamba ameitishwa 400,000 ndiye apewe kazi katika idara ya polisi, ni vitu vya kusikitisha sana. Hiyo 400,000 unaweza fungua biashara kubwa sana. Nadhani nitaandaa kipindi kingine ambapo tutaweza kujadili biashara ambazo unaweza kufanya ukiwa na hela zako kidogo. Nitatafuta wataalamu waje studioni waweze kutuelimisha jinsi ya kufanya biashara ukiwa na mapato madogo, ukiwa na pesa kidogo, ili tusiwe ni watu wa kutegemea kuajiriwa kila wakati. Shukrani sana Bwana Enoch Makanga kwa elimu ambayo umetupatia hii leo. Tutakuwa tukikualika wakati mwingine utuelimishe na mengi zaidi. Mtazamaji, muda usio kwa mrefu narejea na taarifa za KTN leo na kusihi usiende mbali.